Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza mwanzoni na kama ambavyo mara zote tumekuwa tukizungumza kuhusiana na namna ambavyo tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wanatokea katika eneo hili ambao wamekuwa miongoni mwa wanaosogea katika eneo hili la kongamano la dua, mawaidha pamoja na nasaha ambapo Alhaji Dr. Sulle amekuwepo hapa. Sasa tutapata maoni yao kusikia namna ambavyo hakika wao wamekuwa wakishiriki, na leo ukitazama karibu siku 5 zimekwisha ondoka tangu kongamano hili limeanza. Nini ambacho umevutiwa nacho hasa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naitwa Mami Adam.
Unaitwa nani? Naam, umekuwa miongoni mwa washiriki wa kongamano hili ambalo Alhaji Dr. Sulle amekuwepo hapa. Tuambie nini ambacho kimekuvutia hususan?
Cha kwanza nimevutia kwa kuona kisime tujali sisi Waislamu ambao wakazi wa Kakuma, pia tunahitaji muwe mnakuja kila mara kwa mara kututembelea huku Kakuma.
Okay. Alhaji Dr. Sulle na ujio wake, labda kwa namna ambavyo amekuja huku, nadhani hii kwa mara ya kwanza, ulikuwa una shauku gani hasa ya kumuona? Kwa sababu inawezekana ndo mara ya kwanza unamuona akiwa live.
Ya kupande wangu mimi mwenye nimetoka Burundi si mara ya kwanza, sababu nishamuonea Burundi, hapa Kakuma ndo mara ya kwanza. Pia namuomba kama Muislamu wenzetu au anakaribia sana huku Kakuma kuja kututembelea sisi Waislamu wa huku. Na pia tunahitaji upande wa kuimirisha wana wa mama au anakuja sana kututembelea huku sisi wakazi wa Kakuma.
Dua, kongamano limekuwa la siku 5. Nini umeokota kwenye kongamano hili ama umejifunza kitu gani?
Cha kwanza nimejifunza kuishi na binadamu wenzangu, kuishi na watu, sababu hapa kwenye tuko si mahali nzuri yani. Yeah.
Matarajio yako ni yapi? Na leo tunakwenda kwenye dua ya maji ambayo ni dua muhimu sana kwa ajili ya kuona ubaya katika maji kama utakuwa nao. Nini matarajio yako kwenye dua hii?
Yani matarajio yangu namuomba Allah anioneshe mbaya wangu katika hiyo dua yani.
Kila la kheri.
Amina.
Shukran sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sada Isa.
Sada Isa. Mara ngapi unashiriki dua hii kama mwananchi wa eneo hili?
Hapa ni mara kwanza kwa Sheikh nani Dr. Sulle.
Ujio wake Dr. Sulle katika eneo hili kwenu nyinyi imekuwa na faraja kiasi gani?
Rudia kidogo.
Yaani nyinyi kama wananchi wa eneo hili, ujio wake Alhaji Dr. Sulle hapa kwenu mnaona una msaada kiasi gani?
Sisi tumeshukuru sana sana na bana, tunaona tuko na faida nyingi sana kuhusu vitu ya matibabu, kuhusu vitu ya dua. Yaani tumefurahi sana kuona Dr. Sulle amekuja kutukumbushia mambo ya dini, kwa sababu huko hakuna mambo ya vitu ya dini sana, na tumeshukuru sana kabisa.
Umekuwepo kwenye dua hii hapa tangu tumeanza, nini umejifunza ama kitu gani ambacho umeona kwako kimekuwa kama kimekusaidia?
Mimi chenye nimejifunza kama hii ya kuhusu matibabu, kuhusu jinsi wamama tunaweza kujishika kwenye ujumba wetu, jinsi tunaweza kuishi na wanaume, jinsi tunaweza kuishi na watu wengine wote nani hapa nani Kakuma Refugee Camp.
Matarajio yako ni yapi kwenye dua ya leo?
Mimi matarajio yangu nilikuwa natarajia nipate matibabu kuhusu magonjwa yenye niliyo nayo, lakini kwa uwezo wenye niko nao naona ni uwezo kidogo sana. Lakini mimi nilikuwa natarajia kupata uwezo wa matibabu.
Lakini umeshaona na daktari.
Nilikuwa natamani, lakini nani pesa kiuchumi ndio imekuwa shida.
Mwenyezi Mungu atakusaidia. Leo tunakwenda kwenye dua ya maji, umejiandaje?
Mimi nitabi dua ya maji.
Nikushukuru sana sana.
Sana kwa Mwenyezi Mungu abariki na muongoze katika kazi yake ya dini yake na watu wote wa dunia nzima.
Wewe kiasili ni mtu wa wapi?
Mimi asili yangu nyumbani kwetu ni Burundi, Bujumbura, Nyakabiga.
Kila la.
Mungu awabariki, kila la kheri.
Shukran sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Adam.
Mina Adam. Hii mara ngapi unashiriki kongamano hili la dua na uwepo wa Alhaji Dr. Sulle hapa kwa Kakuma?
Mara tatu hii.
Mara ya tatu. Ni mara ya tatu. Kwa mara ya kwanza Alhaji amekujia hapa Kakuma. Nini ulifikia baada ya kusikia Alhaji yuko hapa?
Nilikuwa na furaha sana kusikia hivyo, maana nilikuwa namuona kwenye video tu.
Ndio.
Leo hii nilivyomuona hapa nikasema leo acha nifaidike na mengi niliyokuwa ambao siyajui.
Umekuwepo kwa siku ya tatu, nini umefaidika nacho? Umefaidika na nini?
Nimefaidika, kuna maradhi yenye tulikuwa hatujui yanatusibu. Alhaji amekuja kutufungua akili, yani tuseme alitufahamisha mengi yenye tulikuwa hatuyajui.
Ndio.
Maradhi mengi sasa hivi kidogo tunamshukuru Mungu, tumeelimika kidogo, tumepata kumbe kuna tiba, na sisi tulikuwa tumevunjika moyo tunasema hakuna. Sasa alivyotufungua kichwa, tunamshukuru Mungu na azidi kuendelea na sisi.
Unaamini uwepo wake hapa utakuwa na tija kwenu nyinyi wakazi wa eneo hili la kambi ya wakimbizi hapa?
Ndiyo.
Tija hiyo unaiona wapi hasa?
Kama hivi elimu anaotopea hapa hivi, tunaelimika mengi sana kwa hizi dua dua anazotupea, tunashukuru kabisa. Wengine tulikuwa tunajisikia vibaya, lakini kwa sasa kwa upande wangu mimi furaha tele kabisa.
Leo kuna dua ya maji, matarajio yako ni yapi?
Leo kuna dua ya maji kweli, matarajio yangu najua kwa mengi siyajui, nitayaona kwa kupitia maji tuseme, na kisomo chenye nitapata pale. Nitamshukuru Mungu, yani itakuwa tiba kwangu.
Wakazi wa eneo hili na maeneo ya jirani, kama wamekosa dua hii na Alhaji akaondoka, unataka kuambia kitu gani?
Chenye ambayo nilisikia kwa Alhaji, chenye nimeelimika na mimi pia nitawaelimisha. Chenye nitasikia hapa chote nitamfikisha Muislamu mwenzangu.
Okay. Nikushukuru sana, asante.
Asante nawe pia kila la heri.
Kila la kheri na dua.
Mungu atusaidie, atufungulie milango. Na mwenye pia huyu Alhaji aliyokuja hapa, na Mungu amlipe na amzidishe chenye anafanya kwetu sisi Waislamu, na Mungu amlipe kabisa. Kila chenye atafanya Mungu, kila hatua atakayochukua Mungu amlipe.
Amin.
Maana sisi hatuna malipo ya kumlipa zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Kila la kheri.
Kila la kheri, jioni njema.
Shukran. Asante sana.
Mimi naitwa Ramadhani Mlezi Isa.
Ramadhani. Naam, mara ngapi unashiriki dua hii ya ama kongamano hili ambalo linafanyika hapa Kakuma?
Kwa dua hii sasa ni mara ya kwanza, sijawahi kushiriki nyingine yote, ili ni mara ya kwanza na naona kwamba alhamdulillah ni kama Mungu ametujalia kuja kwa Dr.
Ndio. Ndio.
Sulle, kwa sababu mengi tumeyaona na mengi tumeyafurahia, na yale ambayo tulikuwa bado hatujayaona wala kuyajua kuyafahamu tumeyafahamu. Kwa kweli tunashukuru kabisa.
Dr. Sulle, ulishawahi kumuona live au hii ndio mara ya kwanza hapa?
Mimi ndo mara ya kwanza kumwona live, kwa hiyo nasema kwamba ujio wake ni kama dawa hapa kwetu kambini Kakuma, na hivyo naomba kwamba hii sio mara yake ya kwanza au ya mwisho yeye kuja, yani awe atutembelee zaidi, akitoka hii nyingine ingi aje tena kwa mara nyingine.
Umejifunza nini kwa muda ambao amekuwepo hapa Alhaji?
Kujifunza kwa kweli, kwanza nimeona miujiza ambayo sijapata kuona toka kuzaliwa kwangu pamoja na umri wangu huu, na sijaona shehe yote ambayo amefanya vitu kama hivi dunia nzima. Huyu ni shehe wa kwanza, yani niseme ni mfano wa kuigwa. Watu wameona, watu wamepona, watu kweli kile alichokisema kilitokia, na basi naona kwamba kwa kweli hii ni kama nusura kwetu sisi na ni jambo la kujifunza na nalipenda sana.
Pamoja na yote ambayo umeyazungumza, nini unawaambia wakazi wa eneo hili na wale wote ambao wamekuwa wakati mwingine hawajitokezi kwenye makongamano kama haya?
Mimi nasema kwanza kwa wakazi wa Kakuma, na kwanza naweza kusema kwamba kwa wale ambao hawakuwahi kujitokeza, yaani wamepitwa na mengi, na wale ambao wamejitokeza wamejifunza mengi na wamefaidika mengi zaidi. Ndio nikasema kwamba wakazi wa Kakuma na ni Waislamu ambao wanapenda Mwenyezi Mungu, Na wanapenda mashehe kama hao washehe wakubwa wakubwa wakuja kututembelea. Kwanza hatujamuita, hatujamlipia nauli, hatujafanya, lakini ametukumbuka, ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kututembelea na kuja kutuonya kwa yale ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo kwa kweli shukrani kubwa sana.
Naam, nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Yes. Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana.
Maarufu wananiita Awes Ramadhani Muya. Ni mwenyekazi wa Kakuma, ndio naishi hapa Kakuma, Turkana. Nashukuru sana kwa kumwona Dr. Sulle live. Hiyo kwanza ndio nashukuru kwanza hilo.
Okay. Dr. Sulle amekuja hapa, miongoni mwa watu waliofanya afike katika eneo hili ukiwemo wewe. Nini ambacho ulikigundua kwake na ukatamani kumwona anafika katika eneo hili?
Kusema ukweli wa Mungu tumefurahi sana. Waislamu kumwona Dr. Sulle kwa live, wengi sana walifurahi na wengi sana ilikuwa hawakuamini kwamba Dr. Sulle atafika kwa Turkana, lakini ni juhudi za Mwenyezi Mungu tumefikia hapo. Dr. Sulle kwa kila Muislamu mwenye anaishi Kakuma amone life. Sio Kakuma peke yake, Dr. Sulle alisafiriwa nchi mbalimbali, so hata tumepata wenyeji wa kutoka huko wenye ametoka Tanzania, tuko nao hapa Kakuma, kwa sababu tukauliza kwa sababu gani Dr. Sulle anaishi ka Tanzania, kwa nini mnamfuata afike Kakuma? So Dr. Sulle wengi sana sema hamumjui, but lakini yenye taarifa tulikuwa tunamwona kwa YouTube kwa njia zozote, but ndio sisi kwamba tunaamini sana tumfuatie Dr. Sulle kwa sababu akifika Tanzania Dr. Sulle hapatikani hivyo hovyo hovyo. Lakini but kama leo alifika Kakuma, na Kakuma ni sehemu yote ya watu wanakutana wa kabila mbalimbali, but hata tusafiri tufike Kakuma tumwone Dr. Sulle live. Wenyewe hata wakazi wa Tanzania tuko nao hapa, wenye walitoka Amerika tuko nao hapa, wenye walitoka Burundi, Uganda, Dadaab, Nairobi yenyewe tuko nao hapo. So hiyo kusema ukweli nijifanya jukumu sana, na namwomba Mwenyezi Mungu hii safari yenye tumefika hapa ni Mwenyezi Mungu ndio sisi wenyeji hapa wa Kakuma ili tumkaribishe Dr. Sulle. So hiyo kwanza ndio hiyo nilikuwa nataka kwamba kutoa shukrani kwanza nayo ya pili. Yes.
Sawa. Dr. Sulle yuko hapa sasa. Kwa siku chache hizi ambazo umekuwepo hapa na wewe ndio mwenyeji wake kwa kiasi kikubwa, umeona amefanya mambo gani makubwa ambayo wananchi wa eneo hili hawajawahi kufanyiwa, na naamini leo pia dua inaendelea, kuna mambo makubwa mengine yatatokea.
Kusema ukweli Dr. Sulle sikuamini na macho yangu, but lakini nikaona mimi mwenyewe na macho yangu. But ilikuwa inasema Dr. Sulle anasaidia Waislamu kwa hivi na hivi na hivi, but lakini mimi mwenyewe nikashuhudia nikaona. So namshukuru Mwenyezi Mungu yenye vile nimeona Dr. Sulle kwa hizo siku chache tuko na hapa Kakuma, Waislamu wengi wamefaidika. Walikuwa wenye hawajui na waliona na macho yao. Wagonjwa wenye walikuwa wanasumbuliwa na maradhi wao wenyewe wamejiona na macho yao. Dr. Sulle mara ya kwanza kufanya tiba hapa kwa uwanja wa Kakuma hapa, wengi waliona, sio kuambia, wenye walifika hapo kwa muhadhara waliona bila hata kuambiwa. Tumeshukuru sana kwa hilo, na kwa kila mtu ameelewa kumbe dini nayo ukifanya hivi ukifanya hivi inaweza ikakusaidia. Yes.
Sawa, yuko hapa. Mna mpango wowote labda wa kumtoa eneo hili na kumpeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea kufanya haya ambayo anayafanya, kwa maana ya makongamano kama haya, mawaidha pamoja na dua?
Tuko tayari na tena vile vile tumeagree Dr. Sulle tumpeleke hapa Kakuma, sehemu zote zinaitwa Kakuma. But lakini muda bado ni mdogo sana. Tulikuwa tumeagree saa hizi yenye naongea na wewe tuko Kakuma 3 field post karibu yake hapa Kakuma. Tulikuwa tumepanga Dr. Sulle tumpeleke mpaka Kakuma 1, tumpeleke mpaka Kakuma 4, tumpeleke mpaka Kalobeyei. But lakini kidogo muda ndio unafanya nini, unatulemea. But lakini tulikuwa tumepanga hivyo, na tena vile vile tutajaribu kumuomba Dr. Sulle muda mwingine akifika, na asiseme kwamba ni hiyo muda wangu mwisho hapa Kakuma. Hapana, tunamwomba hata Dr. Sulle akifika kirudi, tunamwomba tena arudi hapa Kakuma, asiseme nimefika tu kwa muda wa kwanza, asitusahau.
Okay.
Yes.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji, kongamano lina karibu kuanza muda si mrefu, lakini huyu ambaye unamtazama hapa hakika ni miongoni mwa waliosukumwa hasa kwa ajili ya kumfuata Alhaji Dr. Sulle Kumshawishi akitoka Tanzania akiwa Nairobi na kumsogeza hapa Kakuma, kaunti ya Turkana, kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa ambalo linaendelea hivi sasa katika viwanja hivi vya ni Kakuma 2, eh?
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Kupitia hii Qur'ani wale walioamini wanapata uongofu,
Hapa tuko ni Kakuma
Hii ni 3 au 3?
pia wanapata
3.
3.
shifaa
Kwa
Tuko Kakuma 3.
mbalimbali.
kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4.
Kuna Kakuma hii hapa yenye saizi tuko, kuna Kakuma 1 zone 1, kuna Kakuma nani Kakuma, kuna Kakuma 3 zone 1, kuna Kakuma 3 zone 2 na kuna Kakuma 3 zone 3.
Na wale ambao waliokuwepo asubuhi, shekhe tulikuwa naye hapa kwa Sheikh Farhani, na dua zinaendelea kwa wale ambao hawakubahatika kufika siku ya leo, basi inshallah biidhnillahi
Okay.
Yes, but lakini hapa tuko katikati.
tabaraka wa taala, pia kesho ni siku wanaweza wakafika ili kupata kiraa kisomo
Ukifika pande hii unaona mbele ya laga huko nyuma yake ni Kakuma 2 hiyo.
Okay.
mbalimbali, na usije ukaona kana kwamba unapoteza wakati, kwa sababu maradhi tuliyokuwa nayo hatuyatambui wala sisi
Ukifika hapo saa hizi tuko hapa ni Kakuma 3. So kabla tu ukifuka tu hii laga kwenda pande hii inaitwa tena Kakuma 2, lakini yote ni Kakuma.
Nikushukuru sana.
hatujitambui, lakini wewe ukigonjeka utamtafuta shekhe ili akufanyie dua mbalimbali, dawa mbalimbali na imani yako.
Nadhani maelezo yamejitosheleza kabisa. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera yuko Jamal Hamza. Lakini pia usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, lakini pia TikTok. Mara nyingi tumekuwa live bila kusahau mtandao wa Threads.
Hapa tunasema kwamba imani yako ndiyo itakuwa ni ponyo kwako.
Alhaji Dr. Sulle yuko hapa Kakuma, Turkana County katika nchi ya Kenya.
Shekhe ni sababu, shekhe ni sababu, lakini